Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Charles. Niko mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametenda juu yangu, lakini pia juu ya watoto wangu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu anayemtumia mchungaji wa mahali hapa Pastor Madaraka. Kwa kweli anamtumia kwa viwango vya hali ya juu. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Edina. Wakati sijamjua Yesu nilikuwa nahangaika sana na hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Lakini mtumishi wa mahali hapa alipokuja kunishuhudia, akaniongoza, akaniambia kwamba Yesu akiwa kiongozi wangu wa maisha yangu na ziki zitaisha na magonjwa yatapona. Nilijifungua mtoto wangu anaitwa Edina, akawa amekatiwa kitovu vibaya. Nimeishi
Ulijifungua mwaka gani?
mwaka 2020, mwaka 2020.
Okay.
Mtoto wangu akawa amekatiwa vibaya kitovu, na picha ni hapa. Mtoto huyu tangia nilipojifungua amepata changamoto kama mnavyoona mahali hapa, utumbo ulikuwa ukitoka. Ina maana nilikuwa hata siwezi kumbeba. Naomba nimuite Edina, njoo. Mtoto mwenyewe huyu hapa ameshakuwa binti mkubwa, jembe la Yesu. Nilikuwa nikimbeba namna hii,
Ndio.
namna hii, hamna kumweka mgongoni. Ukimweka mgongoni inakuwa ni changamoto. Tumezunguka mahospitali mengi ikiwemo government, Bugando, sehemu mbalimbali, hadi wakawa wanamkatisha mume wangu tamaa, wanamwambia si uachane na huyu, hajaaga kwao Bukoba, achana naye uoe Msukuma ambaye ni kabila lako. Lakini mwanamume hakukata tamaa kuweza kuniacha. Nimezunguka huko pote nikihangaika, lakini baba alipokuja kunishuhudia, nikaja baba wa mahali hapa, nilivyomleta mahali hapa mtoto, nakumbuka baba aliniuliza, Mungu akimponya mtoto huyu utamfanyia nini? Nikamwambia Mungu akimponya mtoto huyu utamtumikia kwa nguvu zangu zote. Ndipo baba alimshika mtoto huyu akiwa mdogo, akamnyanyua katika madhabahu hii, akamshukuru Mungu.
Ndio.
Nakumbuka alisema, baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Mungu wangu, naomba uponyaji wako ukawe juu yake. Akamgusa mahali hapa kwenye kitovu.
Ndio.
Wapendwa, na washuhudia mtoto wangu baada ya maombi hayo, nilivyorudi, tulivyoenda tena hospitali kuja kufungua, utumbo ulikuwa hautoki tena, na naomba niwaonyeshe kama mnavyoona kitovu kimesharudi katika hali ya kawaida.
Ndio.
Mtoto wangu ni mzima, ndivyo mnavyoona utumbo ulikuwa ukitokea mahali hapa, ulikuwa ukitoka.
Ndio.
Lakini namshangaa sana Mungu, namshangaa Mungu anavyowatumia watumishi wa mahali hapa, anavyomtumia mtumishi wake Pastor Madaraka. Kwa kweli napenda kumshukuru sana Mungu, na sivyo tu, na mimi amenitendea.
Ndio.
Nakumbuka nilikuwa naishi kwenye nyumba za Kishimba mahali pale hapo juu, tulikuwa tunaishi watu wengi
Nyumba za Kishimba sehemu gani?
maeneo ya Kwankuli hapo.
Kwa Nkuli, sawa.
Ni watu wengi tumeishi hapo watu wengi. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja nimeacha chakula nje, sikujua waliwekemo nini, nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya mtoto, lakini nilivyoenda kununua ntwili kuja kuweka, zilikuwa ni ndizi kuweka humo.
Ndio.
Nilivyokuja nikakuta mfuniko upo chini, sikujua, nikajua ni upepo, kawa nimetia ile ntwili kwenye chakula. Ndizi, unajua waya tunapendaga ndizi.
Mtwili kwa watu wasiojua ni nini mtwili?
Ntwili ni karanga ambazo zimesagwa, ndio.
Okay.
Nilivyoipua nitaka nimpe mtoto, nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya mtoto, mtoto hakuweza kula, nikala. Nilivyokula chakula kile, Hali ilikuwa mbaya, nilihisi yani tumbo ni kama vile linakata, kama vile kiwembe. Hali ilikuwa mbaya sana. Nilibebwa, mapovu yakiwa yananitoka. Nilibebwa nikapelekwa hospitali ya government, hali ikiwa mbaya sana. Watu wakawa wamekata tamaa ya kwamba nimekufa. Lakini ashukuriwe Mungu anayemtumia mchungaji wa mahali hapa. Mchungaji wa mahali hapa aliongozwa, alinifuata pale hospitali ya government. Walionishuhudia wanasema alichukua maji haya ya kawaida, aliyageuza kuwa damu ya Yesu, wakaninywesha.
Ndio.
Walivyoninywesha nilianza kutapika yale yote niliyokuwa nimekula na hali yangu ikarejea. Ushuhuda mwingine, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu anaitwa Glory, anayefuatana na huyu.
Ndio.
Naye alikuwa na changamoto, uso hapa alikuwa amegawanyika mara mbili. Huku palikuwa hivi na huku palikuwa hivi.
Palikuwa kama pamekatika katikati yani.
Katikati. Nimehangaika, hiyo hali imenitesa sana. Mama moja akawa amenishuhudia tu, wewe unahangaika hivyo, twende sehemu moja huko, kuna sehemu kuna mlima. Alinielekeza sijui ni Igomelo, nakumbuka kitu kama hicho, ila twende saa 11 kabla watu hawajaamka. Tukifika pale njia panda, wewe utakojoa mkojo, utachukua kidole utafanya hivi, alafu utamfanyia hivi mtoto ishara ya msalaba.
Ndio.
Nilipojifikiria nilisema huyu ananipoteza. Kwanza, kwa nini twende watu wakati hawajaamka? Je, namfanyia nini mtoto? Sina maana hapo ni maagano mengine.
Ndio.
Nilikataa. Nilikuja kumuelezea mtumishi wa mahali hapa, mchungaji Madaraka. Baba alisema hao wanakupoteza. Baba alimwekea mkono kichwani kwa huyo mtoto. Namshukuru sana Mungu, hata mwezi haukuisha mtoto wangu alirudi katika hali ya kawaida. Kwa kweli nayashuhudia matendo makuu mengi, na si hivyo tu,
Ndio.
napenda kuwashuhudia. Kuna siku baba alisema andika mahitaji yenu. Nikaandika hitaji la kwanza, alikuwepo mdogo wangu amekaa muda mrefu hajapata mwanamume. Nikaandika, tukaweka hapa madhabahuni. Lakini pia nakumbuka niliandika hitaji lingine nipate kiwanja, tuliweka hapa madhabahuni. Baba aliendelea kuyaombea. Napenda kumshukuru Mungu. Mdogo wangu niliandika hayo mahitaji apate mwanamume aolewe na aolewe na mtumishi, na ni kweli mdogo wangu hivi ninavyoongea ameshaolewa na mtumishi, wamefunga ndoa.
Amina.
Lakini pia nipende kumshukuru Mungu, hitaji lingine nililoandika ya kwamba nipate kiwanja, namshukuru Mungu nimeishapata.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli nawakaribisha wote wenye shida mbalimbali, wenye changamoto, ambao wamekata tamaa, waje mahali hapa. Mungu anamtumia mtumishi wake Pastor Josephat Madaraka na wengine wote wa mahali hapa ambao ni wazee wa kanisa. Mungu anawatumia kwa viwango vya hali ya juu. Kwa kweli pia sikuwa hivi jinsi nilivyo. Hali yangu ya kimaisha ilikuwa ni mbaya sana, lakini ashukuriwe Mungu sana. Mungu ameweza kunitoa chini na kunipandisha juu. Nakumbuka baba nilimwaga nikaenda kusomea uinjilisti huko KKKT Agape.
Mm.
Ashukuriwe Mungu, baba hakusita kuniruhusu, aliniruhusu, nimeenda nimesoma na hakunizuia kuendelea na huduma. Napenda kumshukuru Mungu jinsi baba anavyojitoa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya uponyaji wa watu, jinsi Mungu anavyomtumia.
Mm.
Kwa kweli namshukuru sana baba, sikuwa namna hii. Na hapa nilipo kwa kweli namshukuru Mungu, lakini nimeiva pia kiroho. Napenda kumshukuru Mungu, siwezi kubabaishwa na shetani.
Amina.
Sasa hivi siwezi kubabaishwa na shetani. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, napenda kuwakaribisha wote walioko majumbani, ambao wananitazama, ambao wanasikia sauti hii, na wakaribisha katika madhabahu hii. Kwa kweli madhabahu hii inafungua, na sivyo tu, nimeshuhudia watu wengi wakifunguliwa, nimeshuhudia watu wengi wakipokea uponyaji, nimeshuhudia watu wengi wakiletwa mahali hapa, akiwemo kijana mmoja aliletwa mahali hapa anaitwa Rajabu, alikuwa amekuwa kama mwehu.
Mm.
Na kumbuka aliletwa mahali hapa amefungwa kamba, hawezi chochote, yupo kama mwehu, amekuwa kama zezeta. Lakini nakumbuka baba alimwekea mkono yule kijana.
Mm.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, ninavyoongea na wote mnaonitazama, yule kijana ni mzima.
Nakumbuka nilishuhudia tena mdada mwingine alikuwaga hana nywele kabisa, kilikuwa ni kipara.
Amina. Mm.
Lakini aliletwa mahali hapa, alikuwa yani hata hawezi, alikuwa na hali mbaya.
Mm.
Baba wa mahali hapa alimwekea mkono, alimwombea na alipokea uponyaji. Na ni wengi ambao wengine siwakumbuki, ambao nimeshuhudia baba akiwaombea wanapokea uponyaji. Na sivyo tu, ni wengi ambao walikuwa na changamoto ya kupata watoto, baba ameweza kuwaombea, wamepata watoto wengine dabo, nimewashuhudia mahali hapa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, najivunia baba wa mahali hapa, kwa kweli yuko vizuri. Napenda kuwakaribisha wote wanaosikia sauti hii, ambao wana magonjwa yaliyoshindikana waje mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia kwa viwango vya hali ya juu, watapokea uponyaji. Lakini pia nawapa mstari huu wa Efeso 6 mstari wa 11, nao unasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila zote za shetani. Kwa kweli nawakaribisha sana, karibuni mahali hapa. Madhabahu hii inafungua, Mungu anamtumia mtumishi wake kwa viwango vya juu sana. Karibuni, mtapokea uponyaji. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asanteni.
Amina. Sasa turudi nyuma kidogo, kipindi kile mwanao anaumwa, watu walikuwa wanamwambia mmeo kwamba achane na kabila lako, walikuwa ni ndugu au wakina nani?
Walikuwa ni ndugu, lakini pia marafiki zangu wa karibu. Nikiwa hospitali, yeye akiwa amekuja nyumbani kufuata chakula, walikuwa wakimpa maneno, achana naye, hajaaga nyumbani kwao huyo, achana na Wahaya, sisi kwetu ni Bukoba.
Mm. Mm.
Wakawa anamwambia achana naye, lakini mume wangu hakukata tamaa, akawa anakuja ananiambia pale. Wakawa hata na ndugu wanamwambia, yani hatujawahi kuona namna hii, sisi hatujawahi kuzaa watu wenye vitovu vya namna hiyo.
Mm.
Lakini Mungu ni mwema, sikukata tamaa, sikuogopa.
Mm. Mm.
Lakini pia nimshukuru mume wangu Charles popote mahali alipo, Mungu ambariki. Sijawahi kuona vijana wanaoweza kuvumilia kama kijana huyo. Mungu ambariki sana, alinitia moyo. Lakini pia babake alinitia moyo, babake popote mahali alipo, Mungu ambariki. Alinitia moyo, alikuwa akiniambia mwanangu, usiogope, mtoto atapona. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Sikutegemea, lakini nimeuona mkono wa Mungu. Nimeona Mungu jinsi anavyotupenda, jinsi Mungu anavyotupigania. Na baba alikuwa anatuambia hivi, unapolia shetani akakuta unalia, anakugonga tena kichwani, anagonga, anapokugonga pale unapokuwa unalia anakandamiza hapo hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baba alikuwa anapenda kututia moyo, anasema msilie, ng'ang'ana na Yesu aliyekufa msalabani. Baba akawa anatufundisha Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa msalabani ili kubeba masikitiko yetu na madhaifu yetu. Na Yesu hakuishia hapo msalabani, alishuka kuzimu akampokonya shetani funguo za mauti na kaburi.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mauti juu yetu wala hakuna kaburi, na kwamba hatutakufa bali tutaishi. Kwa hiyo nilisimamia mahali hapo, nilisimamia huo mstari ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, tutasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa kweli hadi sasa na usimamia huo mstari, najua ya kwamba hatuwezi kufa
Mm.
kwa ajili ya shetani, bali mapenzi ya Mungu. Yeye mwenyewe Mungu akiamua kwamba siku zetu zimefika, ndipo tutakapotoweka hapa duniani, lakini sio mapenzi ya shetani. Kwa hiyo nawasihi popote mahali mlipo, wapendwa wa baba, wa mama, wa dada, wa kaka, wadogo zangu wote, karibuni mahali hapa. Madhabahu ni nzuri, mtumishi Mungu anamtumia sana, mtafunguliwa popote mahali mlipo, na wakaribisha mahali hapa.
Asante, asante.
Asanteni. Amina.
Karibu sana.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Amina.